Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari kubwa zaidi ya kimichezo. Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wakati wako sasa kubonyeza hilo neno, na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kubwa zaidi ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiwinda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mechi inayofuata ni dhidi ya CR Belouizdad ambayo inakwenda kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania tarehe 24 majira ya saa 1 jioni. Na tayari afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Young Africans wanakwenda kucheza mechi nzito, mechi ambayo wanahitaji ushindi ili kutengeneza njia nzuri ya kuelekea robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile vile siku hiyo wana Yanga wote inabidi watambue kwamba itakuwa ni Pacome Day, kwa maana kwamba Yanga wanaendeleza utaratibu wao ule ule kwenye mechi za kimataifa, basi inakuwa inaambatana na jina moja la mchezaji ambaye anakuwa amemteua, anakuwa anaibeba siku hiyo. Imewahi kutokea Max Day, ikatokea Key Day, ikatokea Bacca Day, na hivi sasa inafuata ni Pacome Day, siku ambayo mchezaji Pacome Zouzoua atahitajika kuonesha kiwango bora zaidi. Na of course Pacome amepewa siku hii kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonesha kwenye michuano ya kimataifa na hata kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo Pacome amepewa deni la kuwalipa wana Yanga siku ya CR Belouizdad. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wanahitaji ushindi kwenye mechi hii ili tu kuweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini mechi imechezwa saa, kwa nini mechi itachezwa saa 1 jioni badala ya saa 10 kama ambavyo imezoeleka kwa mechi nyingi Tanzania. Jibu ni kwamba mara nyingi timu mwenyeji huwa anapeleka mapendekezo yake CAF, lakini mwisho wa siku ni kwamba CAF wenyewe ndo anakuwa anaamua ni muda upi ambao wangependa mchezo uweze kuchezwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Young Africans hawakuwa na nguvu ya kupanga muda gani wanaweza wakacheza. Zaidi na zaidi walikuwa na nafasi ya kutoa mapendekezo ni muda gani ambao wangependa kuweza kucheza kama timu wenyeji, lakini mwisho wa siku ni kwamba CAF wao ndio wanakuwa wanatoa final recommend ya muda ambao wangependa mchezo uweze kuchezwa. Cha msingi ni mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad ili tu kuwatia nguvu mashabiki wa wachezaji wake, benchi na benchi la ufundi katika mechi hiyo muhimu kweli kweli. Young Africans kwa kikosi chao kilivyo hivi sasa, naamini kwamba kama watajiandaa vizuri wanaweza kupata matokeo mbele ya CR Belouizdad. Sio mechi nyepesi kwa sababu michuano ya klabu bingwa barani Afrika kila mmoja anahitaji matokeo ili kujisafishia njia kuelekea robo finali. Unatoa maoni gani kuhusiana na mechi hiyo? Nani unampa karata yako? Nani ananyenyua point 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Ni Yanga ama CR Belouizdad? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakuwa barabara.